Naibu Waziri pia amezungumzia swala zima la vyama vya ushirika pale wanapokuwa wanapata mikopo kutoka kwenye mabenki na kufanya matumizi ambayo sio sahihi. Ni kweli kwamba mabenki hatuwezi kukopesha mpaka tutumie vyama vya ushirika, lakini ninawasihi viongozi wa vyama vya ushirika kwa sababu wao wakifanya vizuri ndipo na mabenki tunakuwa na ujasiri wa kwenda kwenye vyama vya ushirika vingi zaidi. Lakini sisi kama benki ya NBC tumejikita zaidi kuwaelimisha kwanza na kuwapa mbinu sahihi za kufanya kwenye hizi pesa ambazo zinawapatia ili wanapozipeleka kwenye wakulima basi ziweze kuleta mrejesho, na kama benki tuwe na kiu tena ya kwenda kwa vyama vya ushirika vingine. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu na wito wangu kwa viongozi wa vyama vya ushirika na kwa wakulima pia, wazithamini hizi pesa ambazo tunazitoa kwao, wazilinde na wazifanyie kazi kutokana na utaratibu ambao wanapewa, na watutie moyo sisi kama mabenki kwamba wanazisimamia kwa ujasiri ili ziweze kuleta mrejesho.
Mimi kwa jina naitwa Alhaji Shakiru Yahya Kietema, jina maarufu Dangote wa Kagera, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni wa Shayake Trading Company Limited ambaye tunashughulika na kilimo cha kahawa. Lakini vile vile tulikuwa kwenye mkutano wa wadau wa kahawa. Katika mkutano huu naibu waziri amegusia sana mitaji ya kahawa, kukopa. Kwa hiyo wito wetu tunataka mabenki yote yajitahidi kutufikia kwa wakati, angalau tuweze kupata mitaji ya kilimo, lakini kuendeleza na viwanda vya kilimo.
Haya malogologo chukua kwa logo inaonekana.
Kama hivyo.
Viongozi wote mlioko hapo, itifaki mzingatie tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Nitajitahidi sana kuwa sheria na kanuni na vile vile jukumu la kuratibu shughuli shirikishi, ambapo mwisho wa siku tunataka kila tunachokifanya basi mkulima mwisho wa siku awe ni.